Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Hashil Abdalla amezindua kongamano la ukusanyaji wa nafaka, futari na daku mkoani Pwani, huku akimpongeza Shehe wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Mtupa kwa kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kusaidia jamii yakiwemo makundi maalum. Pamoja na kuzindua kongamano hilo, Katibu Mkuu ameongoza harambee ya kuchangia fedha za nafaka ambazo amekusanya shilingi milioni 8.4 ikiwa ni jumla ya fedha taslimu na ahadi, ambapo bajeti ni shilingi milioni 55.
Mayatima ni jamii au ni kundi ambalo tunalazimishwa kuliangalia. Mayatima ni kundi ambalo tunawajibishwa kuwahudumia. Na ninavyosema tunawajibishwa ni kwamba tunataka tusitake, ni lazima tuwahudumie mayatima. Lakini kuwahudumia mayatima katika kipindi cha Ramadhani, fadhila zake ni kubwa zaidi. Nikupongeze sana Sheikh wa mkoa, nikupongeze sana mwenyekiti wa kamati kwa kuliona hilo na kuona umuhimu wa hilo. Lakini sura ya liliyopo kulia kwa
Mpaka kufikia siku hii ya leo tunazindua rasmi uchangiaji huu. Kamati imekusanya nafaka kama ifuatavyo: mchele kilo 1025 sawa sawa na milioni 3 na 75, tambi katoni 60 sawa sawa na 90,000, tende bado sifuri, mafuta lita 5 sawa sawa na 22,500. Jumla taslimu ni milioni 3,474,500. Jumla kabisa ya vyote ni milioni 6,662,000.
Shehe Mkuu wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Mtupa amesema lengo la kongamano hilo ni kuwafutulisha wafungwa, wanafunzi pamoja na makundi maalumu.
Sote sisi ni wafungwa watarajiwa, ili kwanza tuwe na yakini nalo. Sisi ni wafungwa watarajiwa, sisi ni walemavu watarajiwa. Alkamalu lillah. Kwa ilivyo wale kule wana mahitaji mengi, wanahitaji vivazi, wanahitaji mambo haya iftari, wanafunga mwezi mzima. Lakini tuna walemavu wa macho, tuna walemavu wa viungo katika mkoa wetu wa Pwani wamejaa. Mwenyekiti huyu leo alikuwa ananiambia orodha anayopigiwa, kwa sababu sisi tunawaita wadau waje, lakini kuna wengine wanafanya kazi ya kuandika barua za maombi.
Maji tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media. Kutoka hapa wilayani Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.